Hassan mwana wa Ali ni shuhuda tu, lakini aliyoyatabiri haya ni mwenzangu Steven Mkangai. Alisema Cristiano kufunga goli kwenye Mozzart Bet kapewa odds za 5.
Exactly.
Akasema Cristiano huyu atafunga goli. Ukitizama video zetu kwenye mitandao, kadhalika mwenzangu Steve kabashiri kwamba United itaipiga vibaya sana Villarreal, wakabisha wabishani na washindani. Cristiano Ronaldo nimemsema ameujua sana uwanja huu wa Estadio de la Ceramica tangu akiichezea timu ya Real Madrid. Msikilizaji, kunako dakika 78 wanafanya masiara wachezaji wa Villarreal wakiwa nyumbani. United labda watapata ushindi wao wa kwanza ugenini klabu bingwa tangu mwezi Oktoba mwaka 2020 walipoifunga PSG magoli 2-1. Cristiano Ronaldo anafikisha goli lake la 6 klabu bingwa barani Ulaya msimu huu. Cristiano Ronaldo, baadhi ya wachezaji wanawania tuzo kuwa mchezaji bora duniani, anasema mimi ndiye mwenyewe mwenyewe, anapachika goli la kwanza. Msikilizaji, nini kinafanyika msikilizaji wangu? Na waangalia mashabiki na wachezaji wa Villarreal wananikumbusha Mope kwa jina la Kapya wa Makapya. Zimesalia siku 60 kabla ya kufanyika uchaguzi. Amope ameona shule ya kwao nyumbani wanafunzi wanahepa shule kutokana na baa la njaa. Anaamua kununua kreti ya soda kila siku, wanafunzi wanarudi wote shuleni. Msikilizaji, akirudi kuchunguza baada ya wiki 2 anakuta hata mwanafunzi mmoja hayupo darasani. Akienda afisini, msikilizaji, anakuta kreti ya soda haipo darasani, ipo afisini, walimu wanaichangamkia. What a fantastic move, msikilizaji. Vilipigwa visigino, alianza Ronaldo, Marcus akahusika, Rashford akamwandalia pasi gusa gusa. Jadon Sancho, msikilizaji, goli lake la kwanza tangu amejiunga na Man United akitokea Borussia Dortmund. Wanasema anaukata mzizi wa fitna, wanauliza alikuwa wapi huyu kijana? Kumbe ngozi yake ilikuwa imefungwa na Ole Gunnar. Huyu ndiye Sancho wa Borussia Dortmund, msikilizaji. Alificha kwenye paa, msikilizaji, alitikisa zile nyavu, mashabiki wamenyamaa kama maji kwenye gudulia. Estadio de la Ceramica, msikilizaji. Hassan mwana wa Ali nashuhudia goli la pili alivyobashiri Muhenga Steven Mkangai, alfu zake 70 zinaingia. Congratulations kwenye Mozzart, msikilizaji. Man United 2, Sancho anafunga goli na nusu, msikilizaji. Nashindwa nitaeleza vipi msikilizaji, Kiswahili kinaniishia. Na waangalia Villarreal. Kocha wa Villarreal Unai Emery ananikumbusha Amope. Amope anauza mablanketi kwenye soko la Shikose. Anakuja mzee ananunua mablanketi. Mzee anauliza, hili blanketi unauzaje kijana? Amope anamwambia wachana na hilo blanketi, wezani na bei. Mzee anaenda kwa muuzaji pembeni, anatoa 100,000 bunda, kisha anamwambia endelea na biashara zako. Amope hivi tunavyozungumza ameshtuka, kumbe ule mzee alikuwa ni katibu Papa Tuoli.